Yesu yani anaokolewa kwa damu ya Yesu iliyomwagika wapi? Msalabani. Lakini Biblia, kwa mujibu wa Biblia, Bwana Yesu wale waliotaka kumuua walitaka kumuua ili ulimwengu uokolewe, au wao walikuwa na malengo gani? Hiyo ndio swali nataka ujiulize. Mathayo 12:9. Sikiza habari hizo.
Mathayo
Waliotaka kumuua walitaka kumuua kwa lengo gani? Na ni nini unachofundishwa katika majumba ya ibada? Endelea.
12:9. Mathayo inasema hivi, 12 mstari wa 9.
Inasemaje? Inasemaje?
Basi
Ndiyo.
akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao,
Bwana Yesu aliingia katika mmojawapo wa sinagogi. Sikiza vizuri. Hichi kisa kielewe vizuri. Nini kilikuwa kinaendelea? Endelea.
na tazama, yumo mtu mwenye mkono uliyepooza.
Ndiyo. Bwana Yesu alipofika katika ile sinagogi akapata kuna bwana mmoja amepoza mkono. Tuelewane vizuri. Nini kinaendelea katika kisa hicho? Endelea.
Wakamuuliza
Wakaanza sasa wale wakuu wanaotaka kumshtaki Yesu kwa hila. Wakaanza sasa hapo kumuuliza wakisema, Wanasemaje?
wakisema, hivi ni halali kuponya watu siku ya Sabato?
Tulia kidogo, mnaomba hapo kwenye magari msongee, hii nafasi yote ni yenu, msongee ndani kidogo.
Pisheni kidogo barabara,
Ili barabara gari zipite kwa uzuri.
nafasi iko nyingi tu.
Rudia. Wakamuuliza wakisema, ndiyo.
Wakamuuliza wakisema, hivi ni halali kuponya watu siku ya Sabato?
Anauliza Bwana Yesu, hivi ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Wanajua kwamba sheria ya Nabii Musa katika amri 12, katika amri 10 wanaambiwa kwamba waitunze siku ya Sabato. Sasa Bwana Yesu anaulizwa ili aonekane, je, anaheshimu maneno ya Nabii Musa? Anaheshimu amri 10 za Musa? Anaambiwa, je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Sikiza majibu ya Bwana Yesu. Endelea.
Wapate kumshtaki.
Lengo lao wanataka kumshtaki. Endelea.
Akawaambia,
Yesu anajibu sasa, sikiza vizuri, endelea. Akawaambiaje?
ni mtu yupi miongoni mwenu
Sikiza vizuri, anasema ni mtu yupi miongoni mwenu
ambaye ana kondoo,
ana kondoo wake mmoja, ana kondoo wake mmoja, kisha yule kondoo
mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato,
akaenda akatumbukia kwenye shimo siku ya Sabato,
asiyemshika akamwopoa?
asiyetia mkono wake kwenye shimo akamtoa. Maanake ile kutia mkono kumtoa kwenye shimo pia ni kazi, huruhusiwi kuifanya siku ya Sabato. Sasa Bwana Yesu anauliza wale wenye kusoma Taurati, hivi wewe una kondoo mmoja kisha ameanguka kwenye shimo siku ya Sabato na usimtoe, ni nani miongoni mwenu asiyemtoa yule kondoo wako? Endelea.
Je, kisha anauliza, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Yesu anauliza, ikiwa huwezi kaa utamtoa kondoo wako, je, vipi kwa mwanadamu ni bora mara ngapi kuliko huyo kondoo? Endelea.
Basi ni halali kutenda mema.